Kitendo cha kuja Chama ndani ya timu ni ukombozi namba moja. Ni mkombozi ndani ya klabu. Vibaya sana. Chama sasa hivi Chama atakuwa anatokea Chama kama Chama. Kwa sababu sasa hivi Chama anakuja sisi, naomba unisikie vizuri nani. Kibisawala anatokea upande wa pili. Kibisawala anatokea upande wa pili. Chama anasimama katikati. Hapo pale tunapiga Soa. Hiyo Yanga tunapiga 6 mpaka 8.
Leo kuwa Soa siku ya mechi na Simba na Yanga, Soa anampa mtu Soa hapo acheze.
Hiyo
Hapo acheze.
kumpe.
Umeona?
Lakini Simba hii ya huu.
Sasa Simba baada ya kumleta Chama wanatoa Ahoua.
Hawa.
Sasa tunajenga tunabomoa.
Na hivi na kitu ambacho unajua Simba Sports Club kitendo cha kumleta Simba tunakosa mlainishi.
Na Dese Mukwala
Sasa Ahoua anaondoka.
Oili kulia kaka. Simba tunakosa oili, imepata oili. Oili ndio itaisababisha Simba kwa kimataifa. Tunaanza mechi na Express Tunisia. Pia kwa ndio kumaliza Dar es Salaam. Mechi ya mwisho tunapata tatu wapi? Angola. And then Simba inaenda moja kwa moja makundi. Simba oye! Simba oye! Simba, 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 Simba.
Rudisha mfano wetu.
Ndugu mwandishi wa habari, kitendo cha kurudi kwa Chama moyoni nimesuhuzika sana.
Rudisha mfano wetu.
Nimesuhuzika sana. Lazima kusema hivyo.
Kaongea kizamani.
Nimesuhuzika sana kurudi kwa Chama kwa sababu tulikuwa tunakosa mtu aina ya nini?
Eti umeme
Aina ya Chama. Sisi tumeteseka miaka karibu miwili, aina ya Chama hatukuwa naye. Kwa hiyo kumpata Chama tumepata.
Ina maana kuna
Mimi sijawahi kusema. Mimi sijawahi kusema vibaya. Sijawahi kusema Chama. Katika mtu ambaye aliumia kutoka kwa Chama ni mimi pamoja. Nimeumia sana kuondoka Chama, kuondoka Simba, mara tokea ondoke tumezidi kudrop zaidi. Kwa hiyo ujio wake utatusaidia sana. Huku chini anatokea Kibabage, huku chini anatokea Kapombe, katikati ana Rushan, anapita pale kama kawaida, Chama na mdogo, namba 8 Chama, namba 9 Soa, huku anatokea Kibisawala. Ni Simba ambayo itatisha sana, si Tanzania tu, Afrika nzima.
ina maana Young Africans walikuwa hawajui kutumia kama ipasavyo.
Na nyota yake haiko Yanga, nyota yake ilikuwa Simba. Nyota ya Chama iko Simba, sio Yanga Afrika. Na ndio maana ametoka Yanga, ameenda wapi? Ameenda wapi? Singida. Kutoka Singida akasema arudi nyumbani. Hata huko zamani Chama ana nyota na Simba. Kwa hiyo kwake ndio yake alipo. Kwa hiyo sisi kusikia Chama anarudi, ujio ambao unasababisha hapana, sisi tunarudisha Chama tu.
Mkuria tunamrudisha. Seja Mohamed George Masatu.
Sasa hawa watu wa zamani sana. Hawa sasa hawa tushastaafu. Hawa tushastaafu. Tunazungumzia wachezaji ambao watafanya makubwa. Niwahesabie. Kuna mchezaji ambaye kutoka Simba akaenda Yanga Kaseja. Sio umeelewa? Kuna kutoka Simba akaenda Yanga akafanyaje? Akarudi. Kwa sababu cha 10. Kwa hiyo tunataka kurudi huyu hapa ndio Simba yetu ile zamani ambayo inarudi katika viwango.
Mkuria anamrudisha.
Yeah.
Mchungaji, tunaona mpaka sasa hivi takriban wachezaji watatu kwenda wanne ambao wametoka Singida kule, mmepewa Soa bure, mmepewa Kibabage bure na saizi mmepewa Chama tena.
Yeah. Ndio.
Unanambiaje kuhusiana na hili? Maanake mlikuwa mnaishutumu sana Singida Big Star, mnasema ni na upande wa pili. Sasa kwa hili swala unaniambiaje?
Tumepewa bure. Tumenunua. Sisi tunataka mchezaji aje Simba. So kama mmesema kabisa mechi nyingi. Mechi. Huyu ambaye tunasema ametusaidia sisi. Kwa hiyo tumefurahi ujio wa Kibabage, ujio wa huyu Chama, ujio wa nani? Ujio wa Soa. Ni wachezaji ambao ndio nakuja.
Umejibu swali lake vizuri, umejibu swali lake. Swali lake jibu, jibu swali.
Nasema hivi ndio nakuja kwenye swali. Mimi lazima nizunguke. Mimi lazima nizunguke. Nije kwenye pointi. Mimi nazunguka na kuja kwenye pointi. Kitendo cha kupata wachezaji tunasema bure. Kitendo cha kusema wachezaji tunapata bure. Tupewe kwa kununua, tupewe bure, sisi mchezaji tumpate. Hapa inafikia hapa bure. Ni haki sana, kushukuru Mungu. Yaani Simba inafikia hatua tunapata bure. Ni hatua kubwa sana hiyo. Ni ukubwa wa Simba huo. Yaani inafikia hatua tunapata wachezaji free.
Bure.
Mandela ni ukubwa. Na mbaya zaidi Soa amekuja bure, like atusaidie kama mnavyodai.
Nyinyi mlisema sisi uwanjani kwamba watu wa Young Africans uwanjani tunaingizwa bure, ni mashabiki, na nyinyi tu mnapewa bure. Kwa hiyo nyinyi na sisi ndio, nyinyi huku pia mnapewa bure, sisi tunaingizwa bure, si ndio?
Kwanza angalia tofauti ya Simba na Yanga. Wewe
Ngoja kwanza taratibu, kuimba kupokezana, usipige tu karanga mdomoni.
sawa.
Nyinyi Nyinyi Singida na wachezaji bure. Kwa hiyo nyinyi na sisi letu moja, maana tunapewa bure. Afadhali sisi hiki tunapewa bure. Lakini Simba sasa hivi wanapewa hadi wachezaji bure. Ina maana nyinyi sasa hivi msha drop, sasa hivi hamna uwezo kumsajili kugombania mchezaji na Okelo, kama vile Okelo hamuwezi kutoa bilioni 1 nyinyi. Sasa hivi tunapewa bure, pesa hamna. Ngoja. Na Instagram ya mheshimiwa Mo amesema kwamba mcheza ngoma sio mdundo nini, shatoka mipasho. Una habari?
Umeshamaliza
Au una habari kwamba mheshimiwa Mo amesema mcheza ngoma mdundo sio ya polepole, una habari?
wewe rudisha huko. Rudisha kujibiwe.
Hiyo una hilo?
Nasema rudisha kujibiwe.
Ruhusa.
Ah, wewe hapo tunaelewa. Rudisha mic. Na pamoja. Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Ndizo.
Kubali.
Simba paga inapinduaga matokeo dakika za mwisho. Miaka yote. Mechi ya kimataifa. Simba unajua kabisa inatoka. Kumdhihirisha mwaka jana mwaka juzi. Sema Simba ni lakini imecheza finali kwa shirikisho ina ubovu gani? Wewe ambaye ni bora, finali tumecheza miaka 4 iliyopita. Lakini sisi hivi tunaweka rekodi. Tumecheza mara mbili. Finali kombe la shirikisho barani Afrika. Simba ni kubwa barani Afrika kuliko Afrika. Hiyo ni moja. Namba mbili. Simba hata uchukua mara ngapi kumechukua imekusaidia nini?
Unakubali bingwa wa hali ya kuwa mara mbili mfululizo.
Nisikilize. Na mimi nakuuliza swali. Tulifikaje finali wakati Yanga katufunga? Hilo.
Unajua
Kombe la shirikisho barani Afrika. Sisi tulifika finali. Wewe umetufunga faida gani? Kwanza kihela.
Simba kafungwa Afrika mbili.
Ngoja kwambie. Ngoja kihela. Kihela sisi tupate la kitu zaidi. Maana hapo finali kuna hela. Nusu kuna hela. Finali kuna hela. Tufunga. Wewe ulifaidika. Hivi tumefaidika kwa hela. Ndugu yangu, umefaidika vipi? Hivi tumefaidika kwa hela.
Kama
Kumalizia. Simba na Yanga ni tofauti. Simba ni giant. Kubwa sana barani Afrika. Unapoona hizi kazungumzia mchezaji wetu Pacome. Anakuambia mpaka leo ili tukuone kuja Tanzania ucheze Simba.
anasema kwamba Pacome kubwa ni pale. Ndio Simba hilo poteza mara nne mfululizo.
Sawa.
Kama bora unaona
Chama kilikuja hivi pahali kwa mambo yangu. Chama lainishi. Simba ilikuwa inakosa mtu wa oi mshahara atafunga mpaka anasema basi kibishara. Unajitahidi.